Meya wetu mwepesi sana sana. DC nilipokwenda kumpiga mzinga kidogo, wala hakulalamika, lakini meya akaanza mikwala. Oh, bibi kabasikiliza, ukitaka kula lazima uliwe. Sina maana hiyo. Mama Samia oye! Kwa hiyo namshukuru na meya kwa mchango wake. Hii taasisi ina jukumu kubwa sana, na jukumu kubwa manake lazima uwe na data, data za mipango na maendeleo na miradi iliyofanywa na Mama Samia. Mimi nitawapa tu chache za umeme, najua ndio kero kubwa ambayo tunayo. Na jana kule kwangu umeme toka asubuhi ndio mgao, hata mwananchi jana sikumwona jamani. Pamoja nilikuwa na sababu, nilikuwa na haja zangu, lakini mwananchi jana sikumwona. Lakini niliambiwa mpira kidogo ulikuwa mzuri, tunapongeza klabu yetu ya Yanga kwa kutupatia heshima kubwa kwenye taifa letu. Na juzi mnyama juzi ilikuwepo uwanjani, alhamdulillah, tunakwenda mbele. Sasa umeme wa Rufiji megawatts 2115, nimeshaambiwa maji yameshaingizwa kwenye bwawa na tunategemea testing ya kwanza ifanywe mwezi wa kwanza. Mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia gesi asilia Kinyerezi 1 extension megawatts 185. Mama ameidhinisha bilioni 437 ili Watanzania wapate umeme. Na mradi huu unategemewa mwezi wa pili ili kero hizi zitakwisha. Mradi wa kusafirisha umeme KV 400 na kupoza umeme Chalinze, mama ametoa bilioni 42, ametoa bilioni 29 na sasa uko kwenye asilimia 85. Hizi ni data mnatakiwa muwe nazo mnapokwenda kwa wananchi, mnazisemea ili watu wajue serikali ya mama haijalala wala haisinzii, iko kazini masaa 24 kwa siku. Tumeelewana? Majukumu yenu mengine, mwaka 2020 walijitokeza kupiga kura walikuwa watu wachache sana Tanzania, na imekuwa ni tabia za dunia sasa, watu wengi na hasa mjini kutokutaka kupiga kura. Tunapata ushindi, lakini ushindi sio ushindi mkubwa. Tunataka taasisi hii na taasisi zote zingine zinazounga mkono Mama Samia tusimamie uboreshaji wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura utapofika muda wake. Tumekubaliana kuandikisha wale ambao hawajaandikishwa, lakini kuhakikisha wanapiga kura ya mafiga matatu ya CCM, rais, mbunge na diwani wake. Tumekubaliana. Nyinyi sasa mmekuwa jukumu la kazi nje ya chama, ndani ya umma. Mmekielewa Kiswahili hicho? Nje ya chama, ndani ya umma, kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Kwenye mipira umeona jana wananchi hoja zake, wale sio wanachama wa Yanga, wale wakereketwa, pamoja na kuingia bure. Yanga wewe, lakini wamekwenda kutoa sapota. Sasa tunataka na sisi tufanye kazi kubwa zaidi ya kuhamasisha 2024 wenyeviti wetu wa CCM wa mitaa wapite wote kwa 100%. Hakuna kuoneana donge. Ukikosa nafasi rudi nyumbani, mshukuru Mungu, kapiga kura kwa huyo aliyoteuliwa na chama. Tumeelewana? Uwe diwani uwe mbunge, nafasi ambayo sasa hivi tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu, ambayo tayari tunamgombea ni Mama Samia 2025.